Tabia njema zimepelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiishi na Myahudi jirani yake, akawa anamsumbua kila siku kumwekea uchafu, matakataka katika nyumba yake, ili kama vile ni mtego fulani kwa bwana Mtume. Pengine iko siku anaweza akajikwaa akaumia, lakini yeye anajua kabisa huu uchafu unatoka kwa fulani. Anachukua, anasafisha nyumba yake, ule uchafu anapeleka sehemu husika, kana kwamba sio yeye. Ikawa ni bandika bandua, yule bwana anabandika na Mtume anabandua, yule bwana anamwaga uchafu wake na Mtume anaokota na anatupa. Mpaka siku moja akawa anategemea uchafu utakuwepo. Kufika pale anakuta ule uchafu hakuna. Akasema hii si bure, huyu hawezi kutubu kwa vyovyote, huyu kasafiri au anaumwa. Kenda zake kusali salatu alfajr, anarudi anauliza watu wake pale, anaambiwa mzee jana kaamka vibaya, yuko ndani kalala, anaumwa. Mimi na wewe tungesemaje? Alhamdulillah, Mungu kashaniona. Kwani Mungu akuoni siku zote? Dua yangu limekubalika, bora aendelee kuumwa asinyanyuke. Mtume kasikitika jamani, kasema no, naomba munipeleke nikampe pole. Si Muislamu mwenzake jamani, ni nambari moja katika maadui zake, kwa sababu adui wa kwanza wa Mtume na Waislamu kwa ujumla ni Mayahudi. Kufika yule bwana akastuka, hakutegemea. Anajua kwamba Mtume Muhammad anajua kwamba yeye ni adui wake. Anamwambia, wewe Muhammad mchawi sana, wewe unajuaje kama mimi ninaumwa? Akasema, ndugu yangu, vitu vingine hata haina haja ya kumlaumu mtu mchawi, si jambo liko wazi. Kibarua ulichonipa leo mimi sijakiona, si ndio maana nikajua unaumwa, sio bure. Wewe huwezi kumwogopa Mungu, lakini mimi nimekuja kukupa pole kwa sababu wewe ni jirani yangu. Mtume anamwambia pole, akaondoka zake. Hakufika mlangoni, bwana yule anasema muiteni Muhammad. Anaitwa Mtume, anarudi kuitika wito, anamtazama yule bwana, machozi tayari yanamtoka, na huku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Kasilimu jamani, kwa tabia za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Waislamu wengi, tathmini inaonyesha hivi sasa tunachafua Uislamu kwa tabia zetu, tunamchafua Mtume kwa tabia zetu mbaya, kiasi ambacho wasiojua Uislamu wanaweza wakadhani Waislamu ndio Uislamu. Kumbe Waislamu na Uislamu ni vitu viwili tofauti.